Nianzie hapa. Mandala, uzima upo?
Uzima upo tena upo sana, tuna afya.
Aha. Uko na mzee wako hapo, mzee Chembela.
Mzee Chembela hapa yupo, mzee wa Yanga, ndio waganga wenyewe.
Eh?
Na hawa sasa.
Aha.
Umeona mvi? Umri atakuwa na msikiti anahangaika na Yanga. Shughuli ndio hizi sasa leo.
Umri?
Atakuwa na msikiti aswalishe, lakini anahangaika na Yanga. Wanahangaika hawa hapo.
Wanamaanisha nini hapo Mandala?
Tarehe 8, yani kama wewe mzee, hii Ramadhani watakuwa sasa wewe na msikiti, unahangaika na timu.
Nini? Walokamatwa na maiti ya mtoto kina nani?
Nani?
Wewe hujui.
Nani? Sikiliza.
Hujui.
Unajua sisi Simba mpaka sasa hivi ndio timu pekee mpaka sasa hivi hatuna pressure na hii mechi hata kidogo. Hatuna pressure na hii mechi hata kidogo. Kwa sababu tulicheza dabi raundi ya kwanza Simba na Yanga. Simba ilikuwepo na muunganiko asilimia 5.5 muunganiko tunapongelea raundi ya kwanza, yani muunganiko wa asilimia kikosi ya muunganiko asilimia 5.5.
Raundi ya kwanza. Asilimia? Aha.
Tunacheza na Young Africans. Hiyo Simba hiyo tunacheza na Yanga, tunacheza na Yanga yenye muunganiko asilimia 99.9. Unaelewa neno asilimia, unaelewa asilimia? Kwa hiyo tulicheza timu yenye asilimia 0.5 na timu yenye asilimia 99.9 asilimia muunganiko. Yanga alitufunga au tulijifunga goli ndani ya dakika 88, 87 hivi, 89, tulijifunga wenyewe goli kwamba Yanga alishinda kuscore.
9. Ila mlifungwa.
Tulijifunga, sio tulifungwa.
Alama tatu aliondoka nazo nani?
Wao walichukua alama. Unajua kutofautisha kufungwa na kupata ushindi. Yanga alipata ushindi na kuondoka na alama tatu, ila hakutufunga. Na ndio maana nikatumia neno, pia mzee utaongea. Ndio maana nikatumia asilimia kwamba tulikuwa na asilimia chache ya muunganiko wa kikosi chetu.
Sikilize kwanza mzee Chembea.
Leo ngoja mzee Chembele. Tulia.
Sio Chembele kwanza, mimi si
Chembea.
Chambea.
Chembele.
Sawa.
Sisi Chembele.
Wewe mzee. Kwa hiyo leo hii nakutana dabi ya Simba na Yanga tarehe 8. Simba ina muunganiko wa asilimia 45.5 wa muunganiko wa kikosi. Yanga imebaki na muunganiko wake ule ule ambaye uliobakia. Tunaenda kukutana tarehe 8. Yanga anacheza na Simba yenye Mpanzu.
Yanga
Anacheza na Simba yenye Mpanzu ambaye Simba aliocheza na yeye raundi ya kwanza ilikuwepo haina Mpanzu.
mzee wangu Kaguna.
Mpanzu tafsiri sahihi, Simba ilikuwepo sawa sawa na mboga iliungwa vizuri na nazi iliyokosa chumvi, ambaye sasa hivi Simba chumvi imewekwa ambayo ni nani? Ni Mpanzu. Tunaenda kucheza dabi, Simba ina confidence la kuwapiga tawi la Yanga Coastal Union, ambaye kifuani na nembo inajulikana, ambao wenyewe wanajiita GSM Family. Sisi Simba tuna hasira, wana Simba tuna hasira, tuna ghadhabu na timu yoyote iliyokuwepo katika crew ya GSM Family, na tumeanzisha operation maalum ya kutokomeza GSM Family. Operation sahihi imeanzishwa na Simba Sports Club kutokomeza GSM Family. Tumeanza na dada zao kule Coastal Union, tunakuja kumalizana na mashangazi yao tarehe 8 GSM Family.
Chembea.
Mashangazi wa GSM Family tunaenda kuwafanyia jambo la kikatili ambaye haijawahi kutokea. Chembela, handaa nyavu.
Za nini?
So beki, tafuta nyavu.
Nyavu za nini?
Sikiliza Chembela, tafuta nyavu ili kumzuia Kibu Denis pamoja na Mpanzu anaitwa Vometric kasi ya Bios.
Za nini? Mbona umtaji yule anaojifunga kilemba kama demu mule ndani?
Nani?
Ndio alofunga goli tatu juzi.
Nani anajifunga kilemba?
Mpanzu ana goli ngapi za hat-trick?
Nyinyi mpira mjui.
Hat-trick ana ngapi Mpanzu?
Atriki, sikiliza mzee Chembela.
Muongelee alojifunga kilemba kama demu.
Chembela ngoja. Chembela kitu sio kijua mzee Chembele si Chembele, sikiliza.
Wewe vipi?
Tanzania ligi kuu hatrick ipo moja tu.
Eti Mpanzu, eti Mpanzu.
Tanzania hatrick ipo hiyo moja, hatrick ya halali.
Moja. Ya nani? Ya nani?
Ya Mkwala ndio hatrick inayotambulika na bodi ya ligi. Zilizobaki zote ni hatrick batili. Kuna hatrick ya Mwamposa ipo pale, ya Dube, hatrick ya Mwamposa. Kuna hatrick ya GSM ipo. Hatrick ni moja tu ya Mkwala. Unajua tukimweka Dube namba 9 hapa tumchambue Dube, Dube anabaki na goli 2 tu kwenye ligi kuu.
Hivi
Katika goli zake 10 toa goli 3 za Mwamposa maombi. Toa goli 3 za Mwamposa. Zinabaki ngapi?
hamna goli za maombi pale.
Ngoja bwana, acha siasa.
Goli za maombi zinatoka wapi?
Acha siasa.
Goli za maombi zinatoka wapi?
Toa goli 3.
Toa goli tatu za Kwani Musa zile za maombi.
Nane
Toa goli mbili za injinia.
mchezaji wa Simba alikwenda kuombewa alikuwa nani?
Toa goli tatu za Haribu GSM. Anabaki na goli ngapi? Acheni kudanganya umma.
Danganya umma.
Acheni kudanganya umma.
Utaiona hiyo tarehe 8 kama unadanganya.
Na ndio maana tumeanzisha operation inaitwa Tokomeza GSM Family. Tumeanzisha sisi Tokomeza GSM Family. Watu wanacheza mechi za kirafiki kwenye ligi yetu, na ndio maana tumeanzisha.
Utaona wewe. Na uje tarehe 9, si tarehe ngapi uje hapa. Na usipokuja haki ya Mungu nakwambia Mandala, siku nikikuona hapa utanipeleka polisi. Tarehe 9 uje hapa.
Kwa nini?
Nakwambia ukweli, mimi akili yangu si nzuri kwa Yanga.
Sikiliza. Unajua katika mashabiki ambao atakuwa kidogo nyinyi waandishi mtembee na vipimo vya akili mashabiki wa Yanga. Yaani tunawasi waandishi, mnapokuja kuhoji mashabiki wa Yanga jitahidini muwe na vipimo vya akili au muwasachi mifukoni mwao wanadhana, kwa sababu tukitumia jiografia duniani mashabiki wanaochukua uwezo wa kufikiria ni Young Africans. Unajua mzee Chembele, ngoja nikueleweshe kitu kimoja.
Sio Chembele.
Wewe Chembele.
Niite bwana wangu jina la utoto basi.
Nani?
Bwana wangu.
Mzee Chembele.
Ndio jina alonipa babangu.
Mzee Chembele sikiliza. Unajua nyinyi mashabiki wa Yanga kuna wimbi moja nyinyi mnalo, mna vitu vya kukariri. Unajua kati ya dabi ya Simba na Yanga, dabi ya Simba na Yanga mara 4 unamfunga Simba, zote mara 4 mfululizo.
Kumbe unajua.
Kuna ulakini. Yaani mechi zenu zina ulakini.
Kumbe unajua ulakini wa nini? Ulakini wa nini?
Mechi zenu zote zina ulakini, zote.
Ulakini wa nini?
Wewe unaona kile kikosi cha Simba cha msimu huu, sababu cha kufanya mabadiliko ya kikosi unakijua ni nini?
Ulakini wa nini? Ulakini wa nini?
Sababu ya kubadilisha kikosi unajua sababu ni nini?
Sielewi.
Nyinyi hapo janja zenu. Nyinyi hapo mmesababisha vijana watu wakose ajira. Inonga kaondoka kwa ajili yenu nyinyi. Sisi hatuwezi kuwaacha tarehe 8.
Yuko wapi sasa hivi?
Hatuwezi kuwaacha sisi tarehe 8.
Yuko wapi sasa hivi?
Chembela si hatuachi tarehe 8 nyinyi.
Yuko wapi sasa hivi? Inonga yuko wapi sasa hivi?
Yupo huko nyinyi mmemsababisha kumwacha sikuondoka.
Wapi?
Huko alipoenda kwa Waarabu huko, kwa Waarabu wenzake huko.
Kwenye timu gani? Sasa wewe unazungumza na Simba? Eti tumemsababisha Simba. Ushamaliza wewe.
Sikiliza, huyu Chembela ananipotezea muda, niache mimi niongee bwana.
Na kupotezea muda mimi.
Anipotezea muda mzee. Alafu wazee msiniletee mimi kukaa nao. Kipindi cha dabi kama hiki wazee wana vitu vyao wameficha. Unajua ulimuona Alikamwe alipita na mimi sehemu gani? Nikamkwepa. Wewe shangaa, jana tunaenda kuipokea Simba uwanja wa ndege airport. Anatokea Alikamwe ghafla, katoka wapi? Yaani Alikamwe katoka wapi?
Kwani Mtanzania mwisho wapi kutembea?
Yaani ngoja, kitu sisi
Kwani mtani wako hawezi
Mtanzania mwisho wapi kutembea?
tunachojiuliza sisi. Ngoja bwana. Mmeacheni siasa. Jana tumeenda airport kuipokea Simba.
mtani wako hawezi kwenda kwenye msiba wako?
Sisi tumekaa tuna kamera zetu tunasubiri Simba atoke, anatokea Alikamwe airport.
Wewe unajua Alikamwe anafanya kazi wapi? Anafanya kazi wapi?
Katoka wapi? Unajua kuna vitu vinafikirisha.
Yule anafanya kazi wapi?
Aliongea mbunge wa Tanga, mbunge wa Tanga mlimsikia nyinyi?
Unafikiri anakufanya kazi? Huyu amjui Alikamwe kama nani?
Mbunge wa Tanga mkumsikia nyinyi? Alisema hapa Tanga Pangani. Pangani ukimwona mtu anakuja labda dabi kama injinia anavyohangaika hangaika kwenye vijiji. Mbunge kamuumbua injinia. Nyinyi dabi kuna vitu mnafanya, ila sisi tunaletea science of football. Tunakuja kuwapigia science of football.
Huyu anazungumza matope.
Do you understand the science of football? Wewe mzee Chembele, do you understand the science of football?
Sijui.
Kwenye msiba wa ndugu yako huwezi kwenda?
Haujui, huwezi kujua.
Sijui.
Sisi tarehe 8 tunaachia vijana, tunaachia uwanja. Uwanja sisi tunaachia nyinyi.
Nimekwambia tarehe 9 uje. Utuachie wakati sisi ndio wenyeji?
Sisi ndo tunaachia.
Unatuachiaje?
Sisi tunatuma tu vijana.
Mbona ukutuachia kwenye uwanja wako?
Tunatuma tu vijana waje kamalize kazi. Tunatuma tu sisi vijana Chembele.
Sitaki.
Siongee wewe mzee, mbona ongei?
Niite jina langu la utoto, niite jina langu la utoto, sitaki.
Mzee ongei. Mzee ongei.
Niite jina langu la utoto ni Mandala.
Aongei mzee.
Mandala niite jina langu la utoto Mandala.
Aongee, aongee, mimi nimekaa hapa. Aongee.
Mandala niite jina langu la utoto, mimi sio Chembele.
Aongee huyo hapo. Aongea.
Niite bwana wangu.
Njoo kaa hapo ongea. Aongei.
Huyu hana pointi yoyote huyu.
Aongei, aongea.
Sikuongea nini sasa? Wewe ndio mwandishi wa habari unaniuliza.
Ongea.
Mimi nataka niulize swali, mimi siongee kama mwenda azimu. Wewe na yule mdogo wako aliotoka Kariakoo mnaongea kama machizi. Oh, ana timu 8, oh si ana nini? Si hayo ishapitwa na wakati. Cheza mpira. Blaza.